Nimeibukia Sheer Illusions branch ya Millennium Tower ambapo nimetaka kuja kujua kuhusiana na Love Touch manjano. Manjano hii ndio poda iliyonipendezesha kama mnavyoniona. Mimi napaka Love Touch manjano namba 3. Lakini huko kitaani kumeibuka hii hapa. Love Touch manjano. Sio. Hii wameandika manjano ADC no. Mimi naijua hii hapa. Sasa nimekuja hapa kupata clarification zaidi. Ungana nami ili kujua ukweli ipi ni ipi. Nipo ndani ya studio za Manjano Dream Makers ambapo nimekuja kujuzwa juu ya hizi poda mbili, feki na ya ukweli. Nimekutana na Esther. Esther ni mmoja wa wasichana wa Manjano Dream Makers.
Kwanza kabisa nashukuru umeweza kufika kwenye studio zetu za Manjano kwa ajili ya kujua ukweli kuhusu hizi manjano mbili, ambayo hii ni original na hii moja ni fake. Ninachoweza kusema hizi manjano mbili ni tofauti. Alichofanya huyu wa fake, amechukua jina la manjano kama lilivyo, amekopi uandishi na kuja kuweka kwenye poda yake. Lakini ukiangalia hata package ni tofauti. Package ya manjano fake ziko poda mbili ndani pamoja na foundation kwa pamoja. Lakini ukija kwenye manjano yetu ambayo ni original, ina poda peke yake pamoja na foundation peke yake. Kwa hiyo hizi ndio manjano original. Tumekuwa tukipata malalamiko mengi kutoka mikoani kama Mwanza, Arusha, Shinyanga pamoja na Dar es Salaam ndiko ambako zimesambaa sana. Ukiangalia kwenye package ziko tofauti. Manjano fake ina package yake ndani ni tofauti, ambapo ina poda mbili pamoja na foundation kwa pamoja. Lakini ukija kwenye manjano original ni tofauti. Amechukua uandishi wa hii manjano akaweka kule, na ukiangalia package yake ni tofauti. Kuna poda peke yake pamoja na foundation peke yake. Hata ukiangalia barcode ziko tofauti. Ukichukua simu ukiskani hii barcode ni hii ya manjano fake inatokea ya Kichina, lakini ukiskani hii inaonekana ni product ya Tanzania. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Aha, sasa nimeelewa. Ndio maana ukiliangalia la njano jamani. Hivi kuna mtu mwenye rangi hii duniani? Maana hata ukizungumzia wazungu, hamna mtu dunia hii mwenye hii rangi unless kama utakuwa na kunywa yale maji yetu ya rei. Unaona? Hamna mtu. Hii ni manjano kabisa, hii ya kuweka kwenye ubwabwa au mchuzi. Sasa nani atakuwa na rangi hii? Ukiangalia eti mwenyewe ameweka pack mbili, kuna hii ya kung'ara na hii ya jamani uso mzima ukang'are. Ndio maana vya kung'ara vinapakaliwa machoni au vinapakaliwa some parts of the face, lakini sio hii. Lakini huko anayo naogopesha. Na hii foundation, mimi ninachojua foundation inatakiwa either ifade au iwe, yani iwe light zaidi au iwe ipande, lakini hii kwake ukiangalia zote zina rangi moja. Imagine ukiitia usoni. Jamani, ogopeni fake na washauri, tutakuja kulizana kwenye shughuli, tutaogopana, au sio?
Unaona dada ulivyopendeza usoni kwa sababu umepaka manjano poda namba 3. Sasa ngoja nikufanyie makeup kwa hii fake uone tofauti yake. Hapo umependeza, unaonekana ngozi yako ni natural, you look so beautiful.
Thank you. Mpenzi wa ZezeTV, bila shaka umeelewa tofauti ya manjano feki na original. Na kusisitiza, kama unaipenda ngozi yako na unajali ngozi yako, achana na manjano feki. Ndani ya manjano original kuna ile ingredients kama ambavyo nilishawaeleza kwenye ile topic yetu iliyopita juu ya manjano.
Ya ZezeTV. Tafadhali kwa tips zaidi njoo kwenye 8020 Fashions blog. Usiache kusubscribe ZezeTV ili uwe wa kwanza kupata chochote tutakachokiposti. Tu follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashions. Pia tupo Snapchat Shamimu 8020. Asante kwa kuangalia. Chao chao.
Poda, mbona napata kitetemesho?
Kawaida, relax. Branch ya Millennium Tower. Nikishaanzaga hivi. Usiache kusubscribe. Mzee usiache.
Ulilegeza jicho kidogo.
Ndivyo nilivyo kaka.
Shamba.